Mtukufu Rais, nakushukuru sana. Sisi tunakuanga hivi Nyandarua, nakushukuru sana kwa sababu umeamua, umesema utakuja hapa kwetu, utakuja hapa Nyandarua, utatusaidia na hospitali yetu kwa sababu ilikuwa imekwama, ilikuwa imekwama kwa miaka kadhaa. Tunasema asante, tunasema asante kwa sababu ya stadium yetu. Stadium yetu imekuwa since 15 years ago haijatengenezwa, ukasema utatusaidia. Mimi nataka kukuambia asante, na nataka kukuambia kitu moja, Mtukufu Rais, usisikie hiyo noise iko hapa. Tuko na shida moja, shida ya insecurity. Mifugo yetu imeibiwa, na shida ile tuko nayo, Mtukufu Rais, tunahitaji gari za security. Polisi wetu hawana magari. Your Excellency, here in Nyandarua we require more than 50 cars, security cars hapa kwetu Nyandarua. Na kuomba na kusihi usikie maombi na kilio changu, utupatie magari ya polisi, ndio at least wizi wa mifugo uishe. Tuko na wizi wa mifugo hapa kwetu. Na pili, Mtukufu Rais, hii Ol Kalou Dairy, Ol Kalou Dairy iko na shida, Mtukufu Rais. Walichukua loan ya 240 million shillings, hawawezi kulipa. Mtukufu Rais, vile unalipa madeni ingine, tulipie hii deni ya Ol Kalou Dairy, kwa sababu wewe una uwezo, una uwezo wa kufanya hivyo. Na nĩngwenda kuuga ũũ, ithuĩ ũteithio witũ ũrauma kwĩ mũthuri ũyũ, ũrauma gũkũ, na nĩkĩo twĩ gũkũ. Ona mwatinda mũkiuga kwĩ andũ marokĩte gũkũ gũtũhenia, na tũtingĩtĩkĩra kũhenio ona mwaugĩrĩria. Asante sana Mtukufu Rais, Mungu akubariki.
Aweze kuwa
Asante, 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 asante. Ya kwanza tutulie sasa, tutulie. Asante, twashukuru. Ya kwanza, Mheshimiwa Rais, kwanza mimi ni kusema asanti